Maafisa sita wa baraza kuu la chuo kikuu cha Maasai Mara leo wamefika mbele ya maafisa wa uchunguzi wanaopeleleza kutoweka kwa zaidi ya shilingi milioni 190 chuoni humo. Maafisa hao wanadaiwa kukabiliwa na wakati mgumu kuelezea ni vipi fedha zilifujwa chuoni humo bila wao kuingilia kati. Na kama anavyotuarifu sasa Hassan Mugambi, dereva wa naibu chansela Mary Walingo, Noor Haji pia amehojiwa.
Leo ilikuwa ni zamu ya wanachama wa baraza kuu la chuo kikuu cha Maasai Mara kufika mbele ya wachunguzi wa DCI wanaopeleleza sakata ya wizi wa shilingi milioni 190 chuoni humo. Waliofika ni pamoja na aliyekuwa makamu wa naibu chansela anayesimamia maswala ya usimamizi wa fedha Profesa Simon Ole Seno pamoja na Profesa Almadi Obere na maafisa wanne wanaoangazia fedha na ukaguzi wa mahesabu ya ndani. Duru zinaarifu kuwa mtu wa saba kuhojiwa alikuwa dereva wa naibu chansela Noor Haji Hassan aliyewapa maafisa wa upelelezi wakati mgumu. Inadaiwa kuwa licha ya kuonekana katika kanda za video akiitisha pesa, Noor alikanusha madai hayo, kukataa kujibu maswali yaliyoulizwa. Haya yanajiri siku moja tu baada ya naibu chansela wa chuo hicho Profesa Mary Walingo kuhojiwa na kuachiliwa. Walingo anatarajiwa katika makao makuu ya DCI Jumatatu ijayo. Walingo alijipata pabaya baada ya upekuzi wa Citizen TV kufichua wizi wa fedha katika chuo hicho kilichoko kaunti ya Narok. Upelelezi wakizidisha kasi ya uchunguzi dhidi ya kima cha shilingi milioni 190 zilizotoweka katika chuo kikuu cha Mara. Waliofichua udhia huu wanaendelea kuishi kwa hofu ya kufutwa kazi. Hassan Mugambi, Citizen Nipashe.